Mwenyekiti wa CCM wa wilaya Simanjiro. Na mimi nimeambiwa niseme machache kwa sababu ya muda. Tumekuja tumechelewa. Mimi nianze kama alivyosema wenzangu, sasa kuyarudia mengi. Mlitutuma baadhi tulioko hapa, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mlitutuma kwenda kumchagua, kumpitisha kipenzi chenu Rais Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025. CCM oye! Na hii kwa furaha ya hali ya juu niwahakikishie kwamba tumewakilisha vizuri na tumefanya kazi ambayo mlitutuma. CCM oye! Kina mama juu. Na mama yule baada ya mkutano mkuu kumpitisha alitutuma akasema, wanangu, nendeni huko mnapokwenda, waambieni Watanzania wote katika wilaya zenu, ndani ya vijiji vyenu, ndani ya vitongoji vyenu kwamba anawashukuru kwa mikono miwili. CCM oye! Na hii yenyewe mlituma kwa sababu mmetaka kumpa asante kwa mambo mengi yaliyofanyika ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hii jambo lingine niwashukuru wote na nawapongeza kwa sababu mmepata heshima ya hali ya juu. Chama chetu cha Mapinduzi kimewapitisha viongozi wote bila kupingwa ndani ya wilaya yetu, ndani ya vijiji 56, ndani ya vitongoji 277, yote mmeamua kwamba ni CCM. CCM oye! Na hii yote mmefanya hivyo kwa sababu kuilipa fadhila chama hiki ambayo muungano wake ni TANU na ASP na kuipata Chama cha Mapinduzi, na baadaye chama hiki endelea kulinda amani na utulivu na kuchochea maendeleo ambayo yameleta tija kwa maendeleo yenu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sitaki kwenda huko kwa sababu kuna mengi ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Mimi niwapongeze UWT na niwashukuru kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Na kata ya Lobosiret niwapongeze kwa kuibeba mzigo huu mkubwa wa UWT kusherekea kuzaliwa kwa chama chetu pendwa ambayo kwa leo wanaazimisha miaka 48 tokea izaliwe. CCM oye! Lobosiret oye! Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushirikiana na jumuiya zote ndani ya kata, ndani ya wilaya na ndani ya taifa kwa ujumla, tukiwa na nia moja ya kuendelea kuwaletea Watanzania utulivu na maendeleo ya uhakika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hii jambo lingine nimeona uwasilisho uliofanywa hapa dhidi ya mashamba ambayo yanadhaniwa yamegaiwa kinyamela, na mimi kama mwenyekiti wa wilaya nataka nimwagize Mheshimiwa diwani wa kata hii waifuatilie kama kuna ukweli kwamba mashamba yale hayakufuata utaratibu wa kisheria, basi vikao rasmi ikae ijadili na hatimaye maamuzi yakafanyike. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema haya, tumeona kuna changamoto nyingine. Niliambiwa kuna eneo ambalo tulienda kupanda miti sasa hivi. Nawashukuru wale waliotoa. Kuna familia iliyotoa eneo lile. Nasikia kipindi cha nyuma sana hata mzee Mukusi bado alikuwa ni diwani wa kata hii, na walitoa kwa makubaliano kwamba watapewa eneo lingine mbadala na lile walilotoa. Natoa maelekezo kwa serikali ya kijiji hiki, nia njema ya familia ile iliyotoa kwa manufaa ya wana Lobosiret, naomba haraka sana ili ikatekelezwe na familia ile ikafidiwe eneo lao ambao wameitoa. Nitoe maelekezo tena kwa Mheshimiwa diwani, jambo hilo lifuatiliwe kwa ukaribu na familia ile ikapewa. Hatuhitaji eneo lolote ambalo linapewa umma. Serikali ya CCM ambayo ni serikali yetu iendelee kupigwa kelele, ile kelele ikaishi mara moja. CCM oye! Baada ya kusema hayo machache, nitoe pole nyingi sana kwa kata ya Lobosiret kwa ujumla. Kuna wapendwa wetu wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunamwomba awapokee na walaze mahali pema peponi. Amina. Hai jambo lingine, kuna ishu ya mikopo. Mheshimiwa madiwani, kwa bahati nzuri mna madiwani wawili hapa wachapakazi wazuri. Mikopo ina utaratibu wake. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya milioni 500 kwa vikundi vyote ambao Mheshimiwa diwani wa viti maalum aliyasemea. Mkafanye kazi yenu vizuri, Na mimi kama mwenyekiti wa chama nitaifuatilia uadilifu huo ambao kwa sababu pesa ile imetolewa ni sera ya Chama cha Mapinduzi na ikatolewa kwa uwiano iliyo sawa. Hii si maombi, ni maelekezo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema machache, sikuwataja wengi wenye nafasi mbalimbali kwa sababu ya muda, lakini nawatambua na nawaheshimu sana. Asanteni na Mungu aendelee kuwa nasi. Na hii jambo la mwisho ni jumuiya ya chama iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Wanapofanya jambo lao, nategemea nikija hapa niwakute viongozi wote wa chama. Sasa nitafuatilia kwa nini hawako hapa, kwa sababu sijapata uzo wa yeyote, na walijua kabisa kwamba jambo la jumuiya yote ni jambo la chama, tunashirikiana pamoja, nipate sababu kwa nini hawakuwepo hapa. Na sasa hivi hatutacheza hata kidogo. Watu wazembe wa namna hiyo kwa nia mbaya hatutawavumilia, lazima chama sasa ikachukue hatua. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Adha shanai.